Yes, bana, leo mic ya Mswahili imekutana na mkali wa Tony, mkali wa sound. Bana, mambo vipi?
Fresh bro, inakuwaje?
Kama kawa.
Sawa.
Harakati ni nini?
Namshukuru Mwenyezi.
Naona madini kama yote mzee wangu.
Kawaida.
Bei gani imesimama hapa?
Labda ungeuliza Konde Music kwa sababu wao ndo wanagharamia vitu vyote hivi.
Unamzungumziaje Anjella kwa sababu ndo msichana ambaye mmebahatika kuwa naye sasa hivi katika Konde Gang?
Anjella namzungumzia kama dada, kama mwanamke jasiri, kama mwanamke ambaye hajataka kukaa nyuma licha ya kuwa na matatizo na akajua kuwa na kitu ndani yangu, na imani kabisa anawasupport watu wengine ambao wako mtaani, wengine wana ulemavu, wengine wako tofauti kidogo, lakini pengine wangejitenga, lakini wanaona kabisa kwa nini Anjella kaweza sisi tusiweze. So ni kitu cha kumpongeza sana. Ni mwanamke ambaye naomba Watanzania wazidi kumpa support ili awazidi kuwa convince wengine na wengine zaidi, ili tuzidi kuona mengi, kujionea watu wengine, kujionea mabadiliko zaidi. Yeah.
Niliona umetoa karata tatu ile. Ile ilikuwa ni EP ama uliamua tu kutoa ile?
Ile ni EP na ni karata tatu ambazo nyimbo tatu ambazo nimechagua kuanza nazo 2021, na ni nyimbo ambazo zimekuwa kubwa, zinafanya vizuri sehemu tofauti tofauti. So ni kubwa sana. Nashukuru sana mashabiki zangu kwa sababu wananisupport sana. So kitu nilichokifanya kinarudisha majibu kwamba unafanya kitu kikubwa. Watu mpaka wanalia. So bro, ni kitu kikubwa sana sana sana. Nawapenda sana mashabiki zangu. Yes.
Wakati umepanda stejini pale niliona kuna msanii ambaye ulimuita Rubero kama sijakosea.
Beto anaitwa Beto.
Roberto.
Yeah.
Okay, ulisema kwamba umefanya naye ngoma. Ilikuwaje kuwa rahisi kufanya naye ngoma na vitu kama hizo?
Wanasikia kazi na ni kazi ya kwake, yeye ndo ametaka nifanye nayo collab. So tumeua collab na amesafiri zake kwao Zambia mpaka Tanzania. Tumeshoot na video pia. So soon mkae tayari mashabiki, kwa sababu Chinga ni mtu ambaye haangushagi.
Kwa hiyo yeye ndo alikucheki wewe.
Yeah, yeye ndo alicheki management yangu na management ikanifikishia kwamba bwana kuna mtu ametaka hivi, ametaka kufanya collab na sio nyimbo moja. Yeah.
Kwa hiyo kuna ngoma nyingi.
Yeah, yo man.
Tunaona sasa hivi kuna wimbi kubwa la baadhi ya wasanii wanatoa sana album. Sijajua kwa Ibraah labda tutarajie nini?
Mimi nyimbo nazo nyingi sana. Naweza nikasema labda naji proud, lakini nyimbo ziko nyingi sana. Na natamani hata leo management yangu ikaniambia niachie album 2 au 3 niko tayari, kwa sababu nyimbo ziko nyingi. Mimi nimeanza kurekodi muda bro. Na mimi ni msanii ambaye nakaa sana studio kuliko sehemu nyingine yoyote. Ni mtu ambaye anarekodi kila siku. Kwa naomba management yangu iniruhusu nitoe album kwa sababu ni kitu ambacho na wish kufanya, natamani kupiga hatua nyingi zaidi na zaidi. Yeah.
Kuna maneno ambayo wanazengo wanazungumza, wanasema kwamba Ibraah ndo msanii ambaye kwa sasa hivi anamwandikia sana Harmonize. Yaani kila unaposikia ngoma Harmo ametoa, ujue kuna mkono wa Ibraah umehusika. Kuna ukweli gani hapo?
Wanamjua Harmonize, wanamjua. Harmonize sio mtu ambaye anakoseaga, na Harmonize mpaka uje kumwandikia inachukua pagumu sana. Yaani ni pagumu sana sana sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka ananiita ananiambia mdogo wangu, bana nimefanya kitu hiki hapa unakionaje? Yeah, panapohitaji kuchangia tunachangia, kwa sababu sio kila mtu ambaye amekamilika. Panapohitaji kusema bana bro hapa naona kama ungekunja hivi. Yeah, hivyo sababu wote ni wasanii na ni mtu ambaye ananifunza vitu vingi. Kwa so mimi sioni shida kushare kidogo nilichonacho kwa yani kidogo nilichonacho kwake yeye. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya ngoma unao ushai kupitisha mkono wako kwa namna moja ama nyingine.
Zipo.
Zipo. Mzee wangu, nimeona ulimpost yule mzungu afu ukuandika chochote, lakini nikaona Mjerumani pale amecomment kwamba mimi mama yako natamani ukinioneshaga nakuwa ndo huyo huyo. Yule ndo yetu ama ni nini?
Unajua bwana, ni wazazi. Alafu sisi ni vijana. Yule ni rafiki yangu. Ni mtu wa Italia, Alessia anaitwa, na sasa hivi anasoma, yuko anamalizia masomo London. Yeah. So ni rafiki yangu tu kama rafiki wengine.
Ibraah kila mtu rafiki yake. Nana ulisema rafiki yako, huyu naye pia rafiki yako. Mbona una urafiki sana na watoto wa kike mzee baba?
Ni marafiki zangu, sasa nataka nidanganye, ni marafiki zangu yeah.
Kwa hiyo hakuna lolote linaloendelea kati yako wewe na yule mtoto wa kizungu?
Hamna lolote.
Haujafuata nyendo za kaka hivi?
Hapana.
Tutarajie nini? Maanake tunaona umeaficha sana mahusiano yako. Ibraah hayupo kwenye mahusiano ama yupo lakini anayaficha?
Mtarajie mziki mzuri, sio mahusiano. Yeah.
Nataka nifahamu wewe na Hamisi mlikuwa washikaji sana way back, mimi nawafahamu na mlikuwa na dogo mmoja ambaye anaitwa Mu Rapper Mu Fro. Je, wewe na Hamisi sasa hivi kuna ukaribu gani? Mnawasiliana kama zamani?
Hamisi ni mwanangu, Hamisi ni familia yangu. Panapohitaji kuongea na Hamisi nitaongea naye kama ndugu yangu. Yeah. Kwa sababu ni mtu ambaye naweza nikasema ni familia. Unajua mtu ambaye huwezi jua ni yupi ambaye amekufanya ukafika hapo. So Hamisi ni mwanafamilia, Hamisi ni ndugu yangu kabisa. Yeah.
Okay, tutarajie korabo kubwa ipi sasa hivi baada ya Rubelo?
Collabo ziko nyingi bro. Collabo ziko nyingi. Mimi nimefanya kazi na wasanii wengi tofauti. Nimeenda Kenya nimefanya collabo. Mimi nimeenda Kenya nimekaa siku 5 nimerudi na nyimbo 5. Yeah. Na nyimbo zote ukigusa ni za moto. Yeah man.
Ni experience gani ambayo uliipata baada ya kufanya ile tour yako kule nchini Kenya?
Experience ambayo nimeipata ni kwamba ukifanya kitu kikubwa watu wanakipokea kiukubwa. Yeah.
Kwa hiyo umejiandaaje kwa upande wa Kenya? Kwa sababu sasa hivi tunaona Tanzania umepata mapokeo makubwa.
Na naweza nikasema na Mwenyezi Mungu lockdown za Kenya zitoke, kwa sababu naamini Kenya kuna hela yangu nyingi sana ipo. Kuna show nyingi. Kwa sababu mimi nimeenda tu nimekaa siku zile 5, kumekuja nini? Kumekuja vitu kibao. Wananiambia bwana leo mara tunataka ukafanye huku nini? Leo tunataka kufanya huku nini? Lakini kutokana kulikuwa na corona, hata mwenyewe pia ikabidi ni stay safe kwa sababu nahitaji kufikia ndoto zangu. Yeah.
Mashabiki wanalalamika sana, wanasema mbona Ibraah anabezi sana kwenye mapenzi, mbona analia sana, wanataka ngoma za kubeng, unawaahidi nini?
Ngoma ziko nyingi na mpaka nakwambia nataka nitoe album, it means kwamba sio nyimbo za kulia tu, nyimbo tofauti tofauti, muziki tofauti pia.
Watu wanataka kufahamu baada ya Ibraah kuwa Konde Gang ni mafanikio gani ambayo ameyapata ambayo mwanzo alikuwa hayapo nayo ila sasa hivi ameweza kuwa nayo.
Mafanikio ni kama hivi. Wewe huyo anayetaka kujua mafanikio alikuwa hanijui na leo ananijua. Ni fanikio la kwanza kubwa kuliko lolote. Yeah. Mengine ni siri yangu mimi. Magari sijui manini watu washayaona sana, lakini mengine ni siri yangu mimi. Yeah.
Mbona hawapi shavu Killy na Cheed kwenye ngoma zako? Kwa sababu tunaona wamekaa kimya kwa muda mrefu sana.
Killy na Cheed, Killy nishafanya naye ngoma, Cheed nishafanya naye ngoma, Country Wizzy nishafanya naye ngoma na mpaka Angela pia nishafanya naye ngoma. So sidhani kama kuna tatizo, ila mangoma yakishakuwa tayari kutoka watayaona. Yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako mzee wangu.
Asante.
Asante sana. Bwana, nilikuwa na Ibraah kutokea Konde Gang, nite Mswahili Vida Mswazi. Usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Ciao. On the MRC nilikuwa Mswazi, behind of the camera amesimama Maestro Renz 18. Good day.